Na mdudu mbele zako Bwana, lakini si wewe uliyeniheshimisha ukanipa kibali cha kutaja jina lako na kuliitia jina lako, ukanipa kibali cha kukaa miguuni pako Bwana. Hata wakati uumbaji wako wote utakapotoweka Bwana, pamoja na dunia ulioifanya kwa mikono yako, lakini mimi uliyenipa kuwa mdogo, ukatumia udongo kunifinyaga nao, unanipa kuishi milele. Jua wewe ni Mungu. Ukanipa mimi kukuabudu wewe Mungu uliye mkuu. Ukanipa mimi kukuabudu wewe Mungu uliye mkuu. Ukanipa mimi kuwa mwana wako wewe Mungu uliye mkuu. Ukanipa mimi kukaa mbele zako wewe Mungu uliye mkuu. Mungu ambaye bahari zinakuheshimu wewe Bwana. Wacha heshima zikurudie wewe Mungu. Wacha heshima zikurudie wewe Mungu. Wacha heshima zikurudie wewe Bwana. Wacha heshima, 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 heshima zikakurudia Mungu ketie katika kiti chako cha enzi. Wacha mamlaka Bwana. Robo shakarawashanda. Mamlaka yako Bwana inayotangaza ukuu wako ikakurudie wewe Mungu uketie katika kiti chako cha enzi. Oh, nakuheshimu Bwana kwa unyenyekevu. Umeutangaza ukuu wako asubuhi ya leo kwetu. Ni kwa unyenyekevu nasogea katika madhabahu yako takatifu. Hey, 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 ha.
Tuseme basi tafakari yetu ya leo ni ukuu wa Mungu. Amina. Ukuu wa Mungu ambao anataka tuujue siku ya leo jinsi alivyo mkuu. Kwa kweli sijui kama nitaweza kuelezea, lakini neema ya Mungu nafikiri itanitosha tu kwa jinsi atakavyoweza kusema. Mungu wetu ni mkuu. Unajua kanisa la kwanza kwa Mungu lilikuwa ni taifa la Israeli. Israeli ndio lilikuwa kanisa la kwanza, kwa sababu pale ndio alianzisha taifa. Alafu kanisa la pili ni sisi tunaoishi leo katika wokovu. Anasema hakuwa na jinsi nyingine ya kufunua utakatifu wake. Yeye ni Mungu mkuu na heshima ya ukuu wake, heshima yake ya ukuu wake iliharibiwa pale bustani ya Eden. Sasa Mungu alipotaka kuifunua heshima ya ukuu wake, kwa maana jinsi alivyo mkuu, ndipo alipoanzisha taifa hili la Israeli. Yaani pale ni kama vile Mungu alikuwa sasa anaanza kuandika kitabu chake cha yeye ni nani. Kwa sababu gani? Yaani kitabu chake cha kuhusu ukuu wake. Alianza kuandika kitabu chake kinachoelezea ukuu wake. Ndio maana ukiona kwenye kitabu cha Mwanzo, historia zinazoeleza pale zilikuwa ni Mungu anaangamiza angamiza tu. Hasira yake inawaka anaangamiza, hasira yake inawaka anaangamiza. Unaona eh? Sasa akasema kuna umuhimu wa kuitambulisha kwa sababu nisipoweza kuutambulisha, aliutambulisha kwa Adamu, kwa mtu yule wa mwanzo. Sasa na utambulishaje ukuu wangu? Nianze kuandika kitabu changu. Ndipo alipomtokea Ibrahimu, ndipo akasema naye, ndipo akaanzisha uzao huu kutoka kwenye kiuno cha Ibrahimu. Ukuu wa Mungu umekaa katika utakatifu wake. Yaani hivi, ile heshima iliyobeba ukuu wake iko ndani ya hii ya utakatifu. Pasipo hii hakuna ukuu, hakuna heshima hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lugha ya kibinadamu nitasema kwamba huu ndio wadhifa aliyoubeba Mungu, ambao kwa wadhifa huu ndio watu wanamtambua kwamba yeye ni Mungu. Kwa maana hii kwamba kwenye kampuni ameajiriwa meneja, meneja ni mimi. Kabla sijaajiriwa, nikiingia kwenye ile ofisi ama ile kampuni, nakuwa ni mtu wa kawaida tu, kwa sababu sijabeba nyadhifa iwayo yoyote inayonitambulisha mimi ni nani pale. Lakini immediately nikishaajiriwa, nikapata nafasi yangu, nikiingia kwenye ile ofisi naingia na heshima fulani. Kwa hiyo mimi nakuwa mkuu pale, kwa sababu wadhifa huu, yani sasa nazungumzia ile umeneja sasa ndio unaozungumza sasa. Kwa hiyo mimi ninavyoingia pale, siingii, sio Hellen ameingia, ni meneja ameingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akaanza kuandika kitabu chake cha kuelezea wadhifa wake. Utakatifu umebeba wadhifa wake, ama kwa lugha nzuri zaidi unaodhihirisha ukuu wake. Israeli, kwa taifa la Israeli, kuna vitu vingi vilikuwa vinapita katikati yao, lakini kitu alichokuwa nakisimamia hapo ni hii: Kutangaza wadhifa wake ili aweze kuudhihirisha ukuu wake kwa mwanadamu, ambapo ukuu huu uliharibiwa bustani ya Eden. Kwa maana ile heshima yake sasa alikuwa anaanza kuipika na kuitengeneza kwa upya iweze kurudi tena mbele za mwanadamu. Kwa hiyo wakati huu akajifunua katika utakatifu. Sasa nipendelee andiko la kwanza. Andiko la kwanza tuliandika ni Kutoka
Kutoka 15:11.
15:11. Biblia inasema, Ee Bwana, katika miungu ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe? Mtukufu katika utakatifu. Mtukufu maana yake ni mkuu katika utakatifu wako, mwenye kuogopwa katika sifa zako, mfanya maajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea tu kueleza mambo mengi tu pale. Ulinyoosha mkono wako wa kuume, nchi ikawameza. Wewe kwa rehema zako umewaongoza watu uliowakomboa. Yaani naeleza vitu vingi tu. Uliwakomboa kwa uweza wako, uliwaelekeza hata makao yako matakatifu, na mengineo na mengineo na mengineo. Lakini pointi ya muhimu hapa ambayo nilitaka kuisimamia ni haya ambayo anaelezea hapa, huo ukuu wake katika utakatifu, kwamba wewe ni Mungu mtukufu katika utakatifu wako. Hili neno mpaka likatamkwa hapa ni kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu alikifunua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu ambacho Mungu alikifunua ndio kikarudisha, kikafungua ufahamu wa wale, kumbe Mungu ni mkuu. Kumbe Mungu ni mkuu. Kwa hiyo wakauona ukuu wake katika utakatifu wake. Ndiposa hofu ikajengeka kwao na sifa ikajengeka kwao. Unaona hivi vitu viwili? Sijui kama mimi nimeandika kujifunua katika utakatifu wake, wakamtambua, kwa sababu wakati anajifunua kwao hofu ilikuwa inajengeka ndani yao. Kwa hiyo Mungu wakati huo anaeleza ukuu wake katika kitabu chake, anaandika, yani historia inaandikwa kwenye vibao vya mioyo ya wanadamu. Kwa hiyo hofu ikaingia ndani yao juu ya kuhofu juu ya Mungu, na sifa zikarudi ama zikaingia ndani yao kwa ajili ya kumsifu Mungu. Sasa aliye mkuu siku zote huinuliwa, aliye mkuu siku zote husifiwa. Kwa sababu amebeba heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu alikuwa anatafuta, mimi nilimuumba mtu kwa mfano wangu, kwa sura yangu, abebe sifa zangu, hofu yangu ikae ndani yake, ili kila utazamapo ukuu wangu aone na ajue mimi ni Mungu mkuu, ili nifanye nini? Nimwabudu, nimwagie sifa na kadhalika na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tukasema kwamba heshima hii iliondolewa pale wapi? Iliharibiwa pale bustani ya Eden. Kwa hiyo watu walikuwa wako wako tu. Kwenye kitabu cha Mwanzo watu walikuwa wako wako tu. Yaani Mungu kama Mungu kutambulika kwamba Mungu yupo. Mimi nafikiri sijui wale watu walikuwa wanaishije kwa kweli. Neema Mungu itoshe hata siku moja atufunulie. Walikuwa wako wako tu. Ndio maana ilikuwa anapopatikana mwenye haki ni kama vile katikati ya watu waliovaa nguo nyeusi 1000 alafu yeye akavaa nguo nyeupe, anakuwa spotted, ni mmoja tu. Angalia kitabu cha Mwanzo utaona walikuwa wanahesabika.
Wanahesabika. Ukisoma pale pia kwenye Mwanzo wakati wa Nuhu anasema kabisa kwamba Nuhu ndio aliyeonekana kuwa mwenye haki. Wengine walionekanaje? Ndio hiyo naosema, walionekanaje? Watu walikuwa wanaishi kama wanyama. Kwa hiyo katika watu wengi wasiofaa mbele zake Mungu, ndipo Mungu akamuona Nuhu, na ndio akamwambia jenga safina. Kwa sababu akasema sasa nilifikiri nitaangamiza kila mtu nianze tena upya, lakini kumbe kuna huyu. Watoto wake wakaokolewa katika neema. Hivi mnafahamu kwamba watoto wako wanaweza wakatembea kwenye neema yako? Watoto wako wanatembea kwenye neema yako. Tumeona kwa Nuhu, wale watoto walitembea kwenye neema ya baba yao. Wale watoto hawakuwa wema. Aliyeonekana mwenye haki ni Nuhu na sio watoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu baba yao alikuwa mwenye haki, Mungu akawapa nafasi ya upendeleo ili wapone pamoja na baba yao. Na hicho kitu mimi napenda sana kukitumia. Maombi yangu siku zote nikiomba, namwambia Mungu, najua watoto wangu sio wema. Naomba wape kutembea kwenye neema yangu, kwenye mgongo wa neema yangu. Kwa sababu Nuhu alifanya hivyo. Wale watoto wakapona, wale watoto wangeangamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiangalia hicho kizazi unakiona kama kilivyo. Ndipo sasa Mungu akatafuta tena nani? Nataka sasa nianze uzao, nataka kuanza kuelezea habari zangu, ukuu wangu. Akampata Ibrahimu. Akamwambia sasa wewe hapo kwanza mahali uliko ni kuchafu sana, maana kumejaa miungu, ondoka hapo. Nataka nikutoe nikupeleke mahali ambapo nitaanza na wewe. Kwa nini? Wewe ndio naanza na wewe kitabu hiki. Historia yangu itaanza kuandikwa kuanzia wewe. Na historia haiwezi kuandikwa kuanzia wewe wakati kuna historia nyingine tayari iliyoko. Mimi nitakuwa naunganisha. Na Mungu ni mwanzo na mwisho. Akamtoa Ibrahimu, ndio akampeleka kule, na Ibrahimu akambeba Lutu. Mungu akasema sasa wewe umeharibu. Akanyamaza. Akasema sitaandika kitabu changu, nitanyamaza. Kwa hiyo alinyamaza mpaka siku walipotengana, katengeneza mazingira wakawatenganisha. Alivyowatenganisha kwenye Mwanzo 13 hiyo, alipowatenganisha ndio Mungu akaanza ukurasa mpya pale. Kwa hiyo akatengeneza yale mazingira, akaanza kusema naye, akaanza kusema, yani kama vile alikuwa ni kama hichi ninachosema jana, nilikuwa nasema kwamba alianza kuinvest kwa Ibrahimu kwanza. Kwanza Ibrahimu kwanza amjue yeye ni nani. Ndio maana anasema kwake alijifunua kama Mungu Mwenyezi. Yaani alienda kwake kwa Mungu alijifunua kwa Ibrahimu kama Mungu mwenye enzi. Ina maana Mungu mwenye enzi. Sasa unajua ni nini alikuwa anakifunua pale? Alikuwa anaifunua enzi yake kwa Ibrahimu. Kwa sababu Ibrahimu mwenyewe alikuwa hamjui Mungu. Kwa hiyo alianza sasa kujitambulisha kwa Ibrahimu. Ndio maana anasema, alimwambia Musa, kwa Ibrahimu nilijitambulisha kama Mungu mwenye enzi, lakini kwako, yani kwako sijitambulishi kama nilivyojitambulisha kwa Ibrahimu. Kwa nini alimwambia Musa vile? Kwa sababu tayari kitabu kilikuwa kiko katikati na alikuwa ameshaanza kuonyesha ukuu wake hapo. Ukuu wake ulikuwa ushaingia kazini, ulishaanza kutenda kazi. Sasa alikuwa kwenye udhihirisho wa ule ukuu wake katika utendaji. Ndio maana kwa Musa akajitambulisha kama Mungu niko. Wow. Ambaye niko. Nilisahaulika wakati fulani, wakati ambapo Adamu alipoharibu, wakati ambapo Adamu alipouza ile heshima yangu kwa shetani. Lakini niko hapa kusimama mbele zenu kuwatambulisha kwamba mimi niko ambaye niko. Na Yesu asifiwe sana. Lakini kwa Ibrahimu nilikuwa najiintroduce enzi yangu, na introduce mamlaka yangu, Na unapoenda mahali kujitambulisha ama unapojitambulisha kwa mtu, kuna lugha unaozungumza, na unapozungumza wakati uko kwenye utendaji, kuna lugha ambayo unaizungumza. Kwa hiyo alijitambulisha kama Mungu mwenye enzi kwa Ibrahimu, na kwa Musa akajitambulisha kama niko ambaye niko, Mungu wa sasa, God of the now, Mungu wa sasa anayetenda sasa. Na ukiangalia habari za Mungu na Musa katika safari ya wana wa Israeli, alikuwa ni wa hapo kwa hapo, alikuwa haweki kitu. Wamekorofisha, haya, simama pembeni, tenganisha watu walioko upande wako, sema wasogee. Alikuwa hana mastoria mengi ya kubembelezana, alikuwa hana. Wanaotaka wakae upande wako wakae, wasiotaka wakae huko, haya tayari, haya ardhi pasuka, meza watu. Mungu wa sasa anayetenda sasa. Kwa hiyo aliingia kwenye utendaji. Na huyu Mungu ambaye ni mkuu, katika kutambulisha ukuu wake, hakuwa na jinsi nyingine ya kutambulisha ukuu wake isipokuwa katika utendaji wake kwenye utakatifu, kwamba watu wamjue yeye kwamba yeye ni mtakatifu, aujue watu waujue utakatifu wake, kwa sababu kama tulivyosema ukuu wake, heshima ya ukuu wake imekaa hapa. Andiko hilo lipo mahali ambapo Mungu alipomwambia Musa ya kwamba haya, waambie wana wa Israeli wakajitakasa. Kama mtu atakuwa anajua mahali liko basi atatusaidia. Waambie wana wa Israeli wakajitakase, wafue nguo zao, wajitakase siku tatu, nataka kuonana nao. Alitaka kuuleta huu udhihirisho katika uhalisia wake. Lakini ilipofika hapo, wana wa Israeli wakajisafisha siku ya kwanza, wakajisafisha siku ya pili, siku ya tatu wakamwambia Musa, huyo Mungu wako sema naye mwenyewe, sisi hatuwezi. Walikimbia uso wa Mungu. Kwa nini? Unajua, nilikuwa najiuliza swali, sasa leo ndo nimepata majibu. Unajua vitu vingine jamani, Mungu haya masomo anayotufundishia hapa kwa hapa ni ajabu. Nilikuwa najiuliza kwa nini Mungu alitaka kuonana na wana wa Israeli? Alikuwa anataka kusema nao nini? Na alikuwa anasema na Musa, anapeleka habari zake. Lakini sasa kumbe alikuwa anataka kuufunua huu utakatifu wake kwao. Walishindwa kustahamili utakatifu wake Mungu, pamoja na kujitakasa siku tatu, lakini hawakuweza kusimama katika utakatifu huu. Na hiyo ndio kile kinachoelezea ukuu wake ni wa aina gani. Sasa ili aufunue ukuu wake ni katika utendaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambapo walishindwa kusogea mbele zake. Andiko la pili, Joshua 24:19. Mstari wa 19 na 20 anasema, Joshua akawaambia watu, hamwezi kumtumikia Bwana kwa kuwa yeye ni Mungu mtakatifu. Yeye ni Mungu mwenye wivu, hata wasamehe makosa yenu wala dhambi zenu, kama mkimwacha Bwana na kuitumikia miungu migeni. Ndipo atageuka na kuwatenda mabaya na kuwaangamiza baada ya kuwatendea mema. Lakini hao watu wakamwambia, nasoma 21, wakamwambia Yoshua, la, lakini tutamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutamtumikia Bwana. Joshua aliwaambia, aliwaweka wazi, kwa sababu Joshua aliweza kufunua hii kwa taifa la Israeli. Ndio maana wakamwambia hapana, kwa sababu hiyo sisi tutamtumikia yeye. Na Joshua alikuwa akiwaambia ya kwamba kama hamwezi kusimama katika hili, hamtaweza kukaa mbele zake Mungu, kwa sababu aliona mambo gani yamekuwa yakifanyika kule nyuma.
Na unajua ule uzao ulikuwa unaenda ukifutika, ulikuwa unaenda ukifutika. Waliotoka Misri sio waliofika nini Kanaani. Kwa hiyo akawa anawapa maelezo na historia ya nini kilifanyika kule nyuma kupitia ama kuhusu huyu Mungu ambaye ni mkuu. Ndio akawa anawaambia jamani, la kwanza, huyu Mungu tunayemtumikia ni mtakatifu. Na bila utakatifu hamwezi kukaa mbele zake na hamwezi kumwabudu. Hamwezi kwenda tu anyhow mnavyofikiria, alafu kisha mkasema kwamba tutamwabudu Mungu. Hapana. Na ukiliangalia leo, si ndio tunaloliona hilo sasa? Hebu leo simama ukazanie utakatifu. Hakuna mtu utamuona mtu hapo. Hawataki kabisa hata kusikia. Wanasema na wewe umezidi. Lakini ndicho Joshua alikuwa akiwaambia hawa watu. Sasa kuonyesha kabisa ya kwamba pamoja na kwamba tunasema tumeokoka, lakini bado hatujaujua ukuu wa Mungu. Ndio maana nataka tuujue leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatujaujua ukuu wake, kwa sababu ukuu wake unakaa katika utakatifu wake. Joshua aliwaambia hawa watu, hamtaweza, atawaharibu huyu. Na sisi tunasema kwetu kanisa, nitakuja kuzungumzia hii hapa. Tunasema kwetu kanisa, hatuwezi kuendelea kumwabudu Mungu aliye mtakatifu pasipo sisi kukaa katika utakatifu. Tutaenda jehanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kuharibiwa sasa, kama alivyowaambia mtaharibiwa. Atawatenda mabaya kuliko yale mema ambayo alishawatenda, ama atawatenda mabaya pamoja na kwamba alishawatendea mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ndicho ambacho ninachosema siku zote, kwa Mungu hakuna excuse. Kwamba nitaenda mbele za Mungu nimwambie tu kwamba jamani, si unajua tu mimi nilifanya hivi na hivi, si unajua mimi nilikuwa nakuabudu, lakini ni hii dhambi moja tu ndio ilinidanganya. Hiyo excuse haipo. Ule muda ukishaupoteza umeupoteza. Ukiupoteza umeupoteza, na ukiupata umeupata. Sasa manake nini? Ni kulinda hiki. Kwa hiyo alikuwa akiwaambia hao. Kwa hiyo ni ushauri alikuwa anawapa, kaeni katika utakatifu, acheni hizi varuvaru mnazofanya. Ndio wao wakamwambia sisi tutamtumikia Mungu huyu, maanake tumekubali, tutakaa. Na chini ikiendelea nasema nyinyi wenyewe ni mashahidi, maana kuna mambo ambayo mmekuwa mkiyaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapo tunaona ni jinsi gani ambavyo utakatifu wake unavyotangaza ukuu wake. Ukuu wake ni Mungu mwenye wivu. Mnaona tu katika hali ya kawaida watu wanakatana mapanga. Mtu anamkata mtu panga, wanauana kabisa. Mtu amemfumania mke wake, anabeba panga anakata, anaua. Na ni mambo ya mwilini tu. Sasa hapa kwenye Biblia inaposema kwamba huyu ni Mungu mwenye wivu, wewe unategemea nini? Ina maana kwamba ukiibeba kwenye sura ya kibinadamu, anaweza akabeba panga akakumaliza. Amina. Akammaliza huyu ambaye unayezini naye, na tayari alishammaliza. Na hiyo sasa ndio hasira yake sasa, ambaye ndio ilikuwa kwa shetani, kwamba ndo amemmalizia pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu wewe aseti ni kitu cha ajabu sana. Mimi ni mke, nina mume wangu, nikawa mwizi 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 mwizi. Mume wangu akaja siku moja akanifumania, akasema wewe ndio unayeleta shida kwenye nyumba yangu, kata panga. Yule mtu amekufa. Eti mimi bado naenda kufanya uzinzi na ile maiti. Inakuja hiyo. Ndicho kanisa tunachofanya. Shetani ashahukumiwa. Shetani alishamalizika habari zake. Sisi tunaenda kufanya uzinzi naye. Sisi tunafanya uzinzi na maiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kwa Mungu shetani he doesn't exist anymore. Kwa Mungu shetani hayupo. Kwa sababu unajua mtu ambaye alishapitishiwa hukumu yake imeisha na hakupewa nafasi ya kuappeal, kukata rufaa. Kesi yake imeisha, anapelekwa jela kufungwa. Hawezi pelekwa tena polisi kwenda kufungwa rumande kwa sababu alishahukumiwa. Sasa shetani alishahukumiwa. Kwa nini sisi tufanye uzinzi naye? Hiyo ndio Google Map yetu ya leo ya spiritual ya kujisearch. Haijalishi ni kitu kidogo namna gani, lakini ibebe hiyo picha sasa kwamba mimi ni mke, nimeolewa, nafanya uzinzi na mtu, yule mtu amekamatwa ama tumekamatwa. Bwana kwa sababu ananipenda mimi akaniacha mimi, kwa sababu alikuwa anatetea penzi lake kutoka kwangu, aendelee kuishi na mimi. Alafu mimi kwa ujinga wangu nikaendelea, nikaenda mpaka mochari alikowekwa yule mtu, si ndio kuzimu amefungiwa shetani.
Namfuata kule kule mochari, naenda kuzini naye. Ibebe hiyo picha, alafu ujue utaacha dhambi ama utaacha dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unaenda kumsaidia mtu, hiyo ni ujumbe tosha. Usifanye uzinzi na maiti. Kama kibinadamu huwezi kufanya uzinzi na maiti, kwa nini kiroho tunafanya? Haleluya. Hiyo ni injili tu nzuri tu ya kuweza kuhubiria mtu. Kwa hiyo hiyo ndio sura ambayo tuna. Kwa hiyo Mungu ni Mungu mwenye wivu. Kwenye Walawi sura 22 anasema mstari ule wa 32. 22:32. Wala msilinajisi jina langu takatifu, lakini nitatakaswa mimi katika wana wa Israeli. Mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi, niliyewaleta mtoke nchi ya Misri, ili niwe Mungu wenu. Mimi ndimi Bwana. Alipochukua maamuzi ya kuandika historia yake kwenye kitabu chake, historia hii ya ukuu wake akielezea kwenye kitabu chake, alifunua ule uhalisia wa ndani yake kabisa kwenye kilindi cha moyo kwamba yeye ni nani. Na katika kufunua pale alikuwa anaachilia chembe chembe za huu utakatifu. Jinsi unavyosoma kitabu chake ndivyo ambavyo yale maneno ambayo yako kwenye kitabu yanaendelea kuingia ndani yako na kuzama ndani yako. Yaani nachukua mfano mtu kusoma kitabu sasa, ndio sisi tunaelezea. Kwa hiyo jinsi ambavyo Mungu alivyokuwa anajifunua kwa taifa lake ndivyo ambavyo alivyokuwa anazidi kuwafanya wale watu waendelee kumjua kwamba anaachilia na vinaingia ndani yao, vinaingia ndani yao. Ndio Mungu akawaambia hapa kwamba mimi ninatakaswa ama nitatakaswa kupitia nyinyi, kwamba mtakavyoendelea kusoma kitabu changu, mtakapoendelea kujua ama kufahamu ukuu wangu katika kuuishi utakatifu, basi ndivyo mimi ukuu wangu utaendelea kusimama, kwa sababu nitatakaswa kupitia nyinyi. Heshima yangu itaendelea kuonekana na kusimama. Mtakaposhindwa mtaniletea aibu kama aliyoleta Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeelewa maana mstari huu eh? Mtaniletea aibu kama alivyoletea Adamu. Kwa hiyo ndio hapo anawaambia kwamba msilinajisi jina langu takatifu, lakini nitatakaswa mimi katika wana wa Israeli. Kwamba sasa mpaka hapa mmeweza kufahamu kitu fulani. Tumeshaandika kitabu, tumefika mpaka hapa. Yatendeeni kazi haya ambayo tumeweza kuyaandika hapo, nimeweza kuwafunulia ili mimi, mtu anayetaka kuniona, mtu anayetaka kujua ukuu wangu, mtu anayetaka kunifahamu mimi ni nani, anifahamu kupitia nyinyi. Na ndio maana taifa la Israeli walipokuwa wanapita, kuna maeneo ambayo walikuwa wakipita, wale wanasema, wengine walikuwa wanawazuia kabisa, wanasema hamwezi kupita kwenye nchi yetu. Walikuwa wanamuogopa Mungu wao. Kwa nini? Wamesikia habari za Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamesikia habari za matendo ambayo aliyafanya Mungu wao. Kwa hiyo ni kitabu kilikuwa kinasomwa na wale walikuwa wanazipata habari za kitabu hicho. Kwa hiyo akamwambia mimi natakaswa, nitatakaswa kupitia nyinyi. Watu wakisikia habari za Mungu anasema Mungu yupi? Msije kwetu. Hatutaki kumalizwa. Kwa sababu walianza kuona ule utisho wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema msilinajisi jina langu. Na ndio maana walikuwa wakilinajisi jina la Bwana, hawawezi kusimama mbele za adui zao. Walikuwa hawawezi. Kila wanapolinajisi jina la Bwana, wakisogea karibu na adui wanamalizwa, kwa sababu Mungu alikuwa ule utakatifu wake unashindwa kusimama mbele ya adui. Inarudi pale pale ya bustani ya Eden, kile ambacho kilifanyika na Adamu basi kinakuwa kina Mungu anashindwa kusimama mbele ya adui yetu. Amina. Hiyo tulisoma ni Walawi, Kutoka. Nataka niingie hapo kwenye upendo nimalize. Twende Kutoka tena sura 33. Anasema, basi wana wa Israeli wakavua vyombo vyao vyote vyote vya uzuri tangu mlima wa Horebu. Mimi niko kwenye Kutoka. Kutoka.
Wakavua vyombo vyao vyote vya uzuri tangu mlima wa Horebu na mbele. Basi desturi ya Musa ilikuwa kuitwaa ile hema na kuikita nje ya marago, mbali na hayo marago, akaiita hema ya kukutania. Hata kila mtu aliyekuwa akitaka neno kwa Bwana akatoka akaenda hata hema ya kukutania iliyokuwa nje ya marago. Hata Musa alipotoka kuiendea ile hema, watu wote waliondoka wakasimama, kila mtu mlangoni pa hema yake, akamtazama Musa hata alipokwisha kuingia hemani. Ikawa Musa alipoingia humo hemani, ile nguzo ya wingu ikashuka ikasimama mlangoni pa ile hema, naye Bwana akasema na Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni habari ndefu, lakini ngoja nifikie mpaka hapo kwenye mstari wa 11. Akasema na Musa. Watu wote wakaiona nguzo ya wingu ikisimama penye mlango wa hema. Watu wote wakaondoka wakasujudu, kila mtu mlangoni pa hema yake. Naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Kisha akageuka akarejea hata maragoni. Bali mtumishi wake Joshua mwana wa Nuni, naye ni kijana, hakutoka mle hemani. Unaona Joshua huyu sasa ambaye ndio alikuwa anasema na taifa la Israeli siku hiyo, alikuwa anakaa hemani yeye siku zote, kazi yake ilikuwa ni pale hemani. Lakini hapa tunajifunza nini? Kwamba unapotaka, kwamba mtu alikuwa akitaka, watu walikuwa Mungu anasema na Musa pale ndani ya hema, alafu watu wanalipata lile neno kutoka pale. Kwa hiyo Mungu alikuwa anautangaza huu ukuu wake kupitia Musa ambaye aliyekuwa amemchagua kipindi hicho kusimama kwa ajili ya kusimamia lile taifa lake, na kila ambacho alichokuwa anakitoa ndani yake alikiweka kwake ili kiwafikie. Na wale taifa la Israeli walikuwa alert, walikuwa wakiona tu ile wingu. Yaani Mungu alipokuwa anataka kufanya jambo ama alikuwa anaenda na Musa, wingu lile lilikuwa lipo hata alipokuwa anatembea na wana wa Israeli, lakini hapo walikuwa wamesimama. Kwa hiyo wakati wanaposimama wingu linasimama, ama wanaposimama nguzo inasimama. Ila Musa anapokwenda kuingia hemani, lile wingu linatembea, linatembea na yeye, linatembea na yeye mpaka linaingia pale hemani. Maana yake ni kitu gani? Maana yake ni kwamba huu utakatifu haukuondoka katika hema ya Mungu. Na utakatifu huu unapokaa ndani ya hema, ndipo ule ukuu wake ulikuwa unaleta udhihirisho wa ukuu wake ulikuwa unajidhihirisha mahali pale. Na ndipo pale Mungu alikuwa anasema, anatoa ujumbe wake, anatoa maelezo yake, anajifunua kupitia neno kwa taifa la Israeli. Sasa leo tunaona kabisa kwamba mimi nifanyeje basi ili ukuu wake Mungu uweze kuendelea kufunuliwa kwangu? Ni pale mahali ambapo nitakapoachilia kibao cha moyo wangu kikakaa ama kikaruhusu ule utukufu wa Mungu ukaendelea kukaa ndani yangu, kwa maana lile wingu ama ile nguzo ikaendelea kuambatana na mimi mahali popote ninapoenda, kwa maana utukufu wake uambatana na mimi mahali popote ninapoenda. Ina maana kila nitakapokanyaga ukuu wake lazima utajidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila nitakapokanyaga ukuu wake lazima utajidhihirisha. Sina maana kwamba atafanya miujiza, atafanya sarakasi, lakini kibali ni ukuu wake kudhihirishwa. Nikienda mahali nikapata kibali, ni ukuu wake umejidhihirisha. Mahali ambapo nilikuwa sistahili nikastahilishwa, ni ukuu wake umejidhihirisha. Mahali ambapo kulikuwa na ugumu, njia ikafunguka, ni ukuu wake umejidhihirisha. Lakini umejidhihirisha kwa sababu gani? Kwa sababu niliruhusu ikakaa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo ule utukufu wake uliendelea kuambatana na Musa akiwa hemani, na ndipo Mungu alipoendelea kujifunua. Mungu aliendelea kujiachia. Mungu aliendelea kujiachia, na tunaona wakati ambapo Musa aliposhindwa kumheshimu Mungu, tuliona alikata. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo itoshe pia kutufundisha sisi sasa hivi katika maisha yetu ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, hii nazi huku kichwani inapasuka, ipasuke itoke ile maji. Kuna kitu nakifahamu hapo ambacho nashindwa namna ya kukielezea, alafu natamani kila mtu akielewe. Leo hii Leo hii katika wokovu, mimi sidhani kama tungefanya mzaha na hiki kitu. Alafu unakuja kukaa unafunga siku 40 unatafuta ukuu wa Mungu. Si unaona vitu viwili tofauti hapo? Nishughulikie hii kwanza. Ule utukufu wake Mungu ukae ndani yangu. Utukufu wake ukikaa ndani yangu, ukuu wake hautaondoka. Kwa sababu ndicho anachokitaka. Yaani yeye hichi kitabu alikiandika katika utendaji kwa kina Musa, katika utendaji baada ya kujifunua kwa kujiintroduce, kwa kujifunua kwa Mungu, kwa nani, kwa Ibrahim. Alipoingia kwenye utendaji hakuhitaji kuambiwa. Aliijua nafasi yake, kwa sababu kila itwapo leo ilikuwa lazima atangaze ukuu wake. Na katika kutangaza ukuu wake, sasa mimi nikikaa sawa sawa, jamani, si atautangaza tu hata kwangu. Itaniondolea, nitakuwa na less trouble ya vitu ambavyo nahangaika navyo sasa hivi. Atautangaza ukuu wake kwa sababu ndio tabia yake. Anapenda kusifiwa. Ndio hapa tulisoma pale mwanzo hapa. Anapenda kusifiwa. Kwa hiyo na atasifiwa wakati ukuu wake, ama anategemea sifa wakati ukuu wake ameufunua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama nimeeleza hiyo lugha, mimi naona kama vile sijaitosheleza. Kuna kitu ambacho nilitaka kifahamike, lakini sijui kama nimekielezea nikaeleweka. Ama mafumbo yameingia sana. Junior, umeelewa?
Ndiyo.
Amini, umeelewa?
Amen.
Kutoka 3 mstari wa 6. Mstari wa 6 anasema, tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Wakati ambapo Mungu alipokutana na Ibrahimu na Musa, kitu ambacho Musa aliogopa hii, alishindwa kumtazama Mungu. Yaani hivi, kwa kifupi niseme tu kwamba hata sisi kanisa, niilete sasa hapa kwetu sisi kanisa. Musa alificha uso wake, alikimbia, hakutaka kuona. Baadaye ndo akarudi tena. Sasa ngoja kwanza nichukulie. Yaani anarudi sasa kwa kuogopa, kwa kutetemeka, kwa kuona nini. Ndio Mungu akamwambia vua viatu vyako, mahali ulipokanyaga ni patakatifu. Kwa maana kwamba ule utiisho wa Mungu ndio ulimrudisha Musa nyuma. Sasa mimi kitu hicho kinanipa shida sasa. Kwa kweli mimi kinanipa shida. Na Mungu mimi aweze kunisaidia, labda anilegeze. Kama kweli anaweza akalegeza, anilegeze. Lakini kama hawezi, basi abadilishe watu. Kitu kinachonishinda mimi, na naomba tu kuna siku moja utakuja kunielewa. Inakuwaje mimi niliyeokoka ambaye tayari namjua Mungu kwamba ni mtakatifu, alafu mimi naishi kwenye uvaruvaru wangu na matatizo yangu na sio matatizo ya kukosa pesa, naishi kwenye uchafu, niainishe kila kitu, nikusanye uchafu, whether ni uongo, whether ni wizi, whether ni uzinzi, whether ni hivyo, lakini uchafu. Alafu nakuwa na guts, nakuwa na ujasiri wa kuja kusimama kwenye madhabahu ya Mungu kwa ujasiri wote kabisa. Hivi inakuja kweli? Si mnamwona Musa alikimbia? Ujasiri huo si kanisa tunautoa wapi? Tena kwa mbwembwe kabisa, mtu anarukaruka pale, anarukaruka pale, anarukaruka pale, anarukaruka pale. Mahali ambapo huyu ndo kakaa. Sasa mtanisamee leo maana mpaka jiji akilali hapa zege hii hailali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana ni neno la leo, kwa hiyo lazima tulimalize. Na mimi sipendagi kile anachosema Roho wa Mungu nikifukie, sitaki. Kwa sababu ndio ujumbe wake.
Amen.
Sijaandaa hili somo, limetoka hapa. Hapa hapa.
Amen.
Munisamehe tu na tutaenda tu na tunamalizia. Kwa sababu tumebaki hapa ni padogo sana. Inawezekanaje? Inawezekanaje kanisa? Kweli kabisa mimi nimeokoka na ujua huu kuwa Mungu? Sijaujua bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijafanya nini? Sijaujua. Niende kwenye Google search yangu ya map ya spiritual nikajichunguze na nikajitafakari kwa upya. Sio kumtafakari Mungu, mimi nijitafakari kwa upya kama kweli namjua Mungu huyu aliye mkuu, kama naujua ukuu wake. Sababu nikiujua ukuu wake sitafanya mzaha ambaye ninaofanya mbele zake. Yaani hivi, Mungu kile ambacho tunasema kilimsababisha Mungu akaanza kuandika kitabu chake. Sasa mimi sijui tunataka Mungu aandike kitabu kipi tena.
Kitabu ataandika sijui ni gani sasa, kwa sababu alianza kuandika kitabu wakati wa Ibrahimu kwanza kufunua ukuu wake. Sasa kwetu sisi ametangulia pia kutuandikia kitabu cha kufunua upendo wake kwa Kristo Yesu. Sasa mahali ambapo kanisa tunakosea, niingie sasa hapa hata kwenye upendo kabisa, nichanganye, maana vitu vingi nashindwa kuelezea mpaka niguse hapa. Mahali ambapo tunashindwa sisi kanisa ni kwa sababu Mungu alipojishusha ili aweze kuchukuliana na sisi, akaachilia upendo wake, ndipo hapo sisi sasa tukamshusha tena thamani kama Adamu alivyofanya, tukamtoa tena kwenye nafasi yake, tukasema Mungu ni wa rehema tu, Mungu ni wa rehema tu, Mungu ni wa rehema. Mungu, ni kweli Mungu ni wa rehema, ni kweli Mungu ni wa msamaha, ni kweli Mungu ni wa upendo. Ndio maana aliudhihirisha upendo wake kupitia Kristo Yesu. Asingeweza, ilibidi apunguze yale makali ndipo aweze kutukumbatia na kuturudisha mikononi mwake. Tusingeweza, asingeweza kutukumbatia kwa sababu tulikuwa hatufai na tulikuwa tumeoza. Sasa sisi kama kanisa, hebu turudi sasa tujue utakatifu wake ili tuweze kuishi na kuweza kuutambulisha ukuu wa Mungu. Leo hii nenda duniani kote, unaweza ukaniambia kwamba ukuu wa Mungu unatambulika? Si ulishakufa, imebaki historia, ni history imebaki. Sasa hivi kinachoendelea sasa ni mizaha, tunataniwa sisi, ama Mungu anafanywa mzaha. Wewe Mungu, mtu mwenye heshima yake anaweza akafanywa mzaha na nani? Heshima ya Mungu katika ukuu wake anaweza akafanywa akadhalilishwa. Huwezi kufanya comedy ya kumuigiza Mungu. Unamuigiza Mungu, ulimjua wapi? Ulimuonea wapi? Musa alienda tu pale akakimbia. Wana wa Israeli waambiwa jitakase siku tatu wakakimbia. Wewe unaenda kufanya comedy, unafanya comedy kwa ajili ya Mungu. Hatujaujua ukuu wake. Leo hii Mungu amedharauliwa kila mahali, kila mahali. Tena watu hawaogopi kuonyesha dharau zao wazi wazi. Huu ukuu umeenda wapi? Je, ni kwa sababu alifungua upendo? Ndio Paulo akawaambia Warumi, hivi nyinyi ni kwa sababu neema imezidi ndio mnatenda dhambi? Neema ikufunuliwa ili muishi kwenye dhambi bwana. Neema imefunuliwa ili tusilipe gharama, kwamba imelipiwa, ili tukae katika upendo huu. Kwa nini sasa tunaihalifu upendo ule ambaye Bwana ameuachilia kwetu? Hata tunafunga hichi kitabu ambacho Mungu alikifungua wakati wa Ibrahimu. Akaandika, yani akafunua sasa, akachambua kila alichokiandika pale kupitia Kristo Yesu katika upendo wake. Alafu sisi sasa baada ya kufahamu hiyo tunafunga, tunasema hichi kitabu hakifai, kimepitwa na wakati. Dunia leo inaenda hivi, kwa hiyo inatakiwa iwe hivi. Jamani, huyu ni mwanzo na mwisho, alitangaza mwisho tangu mwanzo. Hazeekagi huyu na wala haishi. Sisi twazeeka na twaisha, lakini yeye hazeeki. Na tutakutana naye hata tunapotoka hapa duniani, twaenda mkuta akiwa amekaa kwenye kiti cha enzi na tutasimama mbele yake. Ukuu wake. I don't know, sina lugha ya kusema hapo. Musa akakimbia uso wa Mungu. Musa alikimbia uso wa Mungu. Inanifundisha kwamba ninapoenda mbele za Mungu, ninapotaka kuona ukuu wake, ninapoingia katika utakatifu wake, ninapoishi katika utakatifu wake, lazima nitakuwa wa kupondeka, nitakuwa wa kunyenyekea, nitakuwa wa kuogopa mbele zake Mungu. Hofu ya Mungu itaingia ndani yangu. Kuna kitu kinaitwa hofu ya Mungu. Naona hicho natakiwa nikiseme sasa. Kuna kitu kinaitwa hofu ya Mungu. Hii sio hofu ya woga ya kumwogopa Mungu. Hofu ya Mungu ndio imebeba ibada ndani yake. Na hii hofu ya Mungu ndio inayotuingiza sisi kwenye ibada ya kweli katika roho. Sijui ni juzi nilisema, sijui ni jana, sikumbuki. Lakini natuingiza kwenye ibada ya kweli katika roho. Hii hofu ya Mungu. Kwa sababu hii hofu ya Mungu ikiwa ndani yangu inanivunja vunja ninapoenda mbele za Mungu. Maanake nini inanivunja vunja? Maanake inanifanya mimi narudi sasa kwenye ile nafasi yangu ya kwamba Mungu anabakia kuwa juu, mimi nabaki kuwa chini. Kwa maana hiyo siwezi simama mbele yake na siwezi kustahili mbele yake. Napondeka. Naenda mbele zake kwa adabu.
Lakini nasema hivi, hii kitu ikiwa ndani yako, jamani, huwezi kukaa mbele za Mungu. Huwezi, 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 huwezi. Unapondwa pondwa, unamalizika. Hakuna anayeweza kusimama hapa katika ukuu wake. Hakuna anayeweza. Mimi sijaelewa sisi tunatoa wapi hiyo guts ya kusimama kwa ujasiri na kujini. Sawa, tunasimama kwa ujasiri. Kama hivi nafundisha, nasimama kwa ujasiri. Inategemea ni nini nafanya. Ninaposema kwenda mbele zake, ninapojihudhurisha mimi kama mimi. Mimi ni mdudu mbele zake. Ndicho nilichokuwa nikijiona pale. Yaani nilikuwa naangalia ninavyoangalia sisimizi kwamba hata naweza nisimuone hapa. Lakini ninavyomuona sisimizi alivyo mdogo, ndio mimi sasa ninavyoonekana mbele za Mungu. Mdogo, lakini Mungu akanistahilisha, akaniheshimisha, akaniingiza kwenye nafasi hii kwa sababu ameniwekea sura yake na mfano wake ndani yangu. Alafu bado nashindwa kuheshimu, nashindwa kuenda kwake, nashindwa kutambua ukuu wake. Bado nafikiri kwamba mimi niko juu. Hebu tushushe hayo mabega, turudi chini, wana wa Mungu, ili tuweze kwenda mbele zake kwa hofu na kutetemeka. Mtu yeyote mimi nakuja mbele zako kwa utakatifu upi nilio nao, ambapo kila saa nikipimwa mbele zake naonekana nimepungua. Ni kwa ujasiri upi na nguvu ipi najikimbiza kimbiza mbele zake? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nitaenda mbele zake kwa kuogofya na kutetemeka, kwa sababu hii inakaa ndani ya wale wamchao Mungu. Wanaomcha Mungu, ndio maana nimesema kwamba wanaomjua Mungu inakaa ndani yao. Na pale kwenye hofu ya Mungu ndipo palipobeba ibada ya kweli katika roho. Kweli ya Mungu inapokaa ndani ya Mungu inaumba tena kwa upya ile hofu ya Mungu ndani ya mtu. Kwa sababu hofu ya Mungu unavyoijua ile kweli ndio inaendelea kukuponda, inaendelea kukutengeneza, unaendelea kushuka, unaendelea kunyenyekea, na ile hofu ya Mungu inaendelea kufanya kazi ndani yako, na ndivyo ambavyo Mungu anaendelea kuinuliwa katika maisha yetu. Ufunuo 20. Niliwaandikia yule Ufunuo 20 mstari wa 11. Na kuna andiko huko kwenye Ufunuo nimelipoteza, nitalipata, nitawapatia tu, alafu nitakuja kuliadi kule. Maandiko mawili nitayatafuta nikiwa nimetulia. Mstari wa 11 anasema, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake. Wow. Na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawa sawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Maana ndio pameweka ukomo wa udhihirisho na uthibitisho wa ukuu wake Mungu, mahali ambapo wanadamu wote, kwa maana wote walioishi na wanaoishi sasa, na uumbaji wake wote, kila alichokiumba tangu mwanzo. Biblia inasema, anasema kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake. Unaona eh? Nchi na mbingu zinaukimbia uso wa Mungu. Mimi mwanadamu aliyenifinyanga nashindwa kuukimbia uso wa Mungu, yaani nashindwa kutetemeka mbele za Mungu. Wewe unajifunza nini hapa? Kuna siku ule ukuu wake sasa utakavyodhihirishwa kwa uwazi machoni kwetu, na wakati tutakuwa sasa ndio ni nafsi zetu sasa, tulishakufa, ndio tunafufuliwa siku hiyo. Sasa hivi tunaizungumza kama historia, lakini siku hiyo inakuja, wakati ambapo ukomo wa ufahamu wa mwanadamu juu ya ukuu wa Mungu ndio utakapoonekana pale, na katika udhihirisho Ni jinsi gani Mungu alivyo mkuu. Anasema vitabu vikafunguliwa na kitabu kikafunguliwa. Siku zote huwa anasemaga, na mkini unakuwa labda sieleweki kwa nini ninavyosema kwamba jamani, mbinguni mbona watu hawaingii? Kwa mwaka mmoja wanaweza wakaingia hata watu sijui ni wanne sijui wangapi, hawaingii, ile njia inabaki nyeupe, hakuna mtu anapita pale. Lakini hapa wanaokwenda ni wengi. Ndio maana unajua hii iliandikwa tokea kule mwanzo, si ndio? Walifunuliwa watu. Yohana alionyeshwa siku hiyo itakavyokuwa, na alionyeshwa wengi watakavyohukumiwa, na akaonyeshwa ni wachache sana watakaoingia mbinguni, wachache sana sana sana. Ndio maana akasema, akaona mbingu zimefunguliwa na akamuona Bwana amekaa kwenye kiti cha enzi cha hukumu hicho. Hapa watu ni wengi na hapa watu ni wachache. Sasa katika maisha yetu tunaoishi hapa duniani, ni vizuri tukatafuta kujua jina langu liko wapi, liko hapa ama liko hapa, kwa sababu kuna siku huu ukuu wake utadhihirishwa katika kufunga kitabu chake alichoanza kuandika. Kitafungwa. Maana yake sasa ukomo wa maelezo kuhusu ukuu wake utamalizikia hapa siku hiyo, wakati ambapo hata yule shetani ambaye tulikuwa tunamuogopa, tukimuona kwamba yeye ni mkubwa, tukiona kwamba tunaogopa kufanya vitu, hata mwanadamu. Mimi hivi kweli niogope kufanya kitu kwa ajili ya Mungu kwa sababu ya wanadamu? Kwanza wananihusu nini? Mimi wananihusu kitu gani? Mimi siku hiyo nitasimama mwenyewe hapa. Sasa wewe unataka kuniambia nini? Eti wewe ndio uje ukaniambia kwamba sijui nini na nini na nini? Hapana bwana. Mimi nitalifuata neno linavyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wananionaje? Watu wanasema nini? That's none of my business. Business yangu mimi nataka jina langu liandikwe hapa, kwa sababu nataka siku ile ukuu wake Mungu udhihirishwe kwangu katika ule utakatifu na katika ule upendo wake ambao alijifunua kwangu mimi kupitia Kristo Yesu, akiuachilia ule upendo wakati amepunguza makali yake, kwa sababu nilikuwa siwezi na nilikuwa sistahili kusimama hapa peke yangu, singeweza. Lakini sasa ile neema ambayo Kristo Yesu ameifunua kwangu inanipa mimi uwezo wa kupita pale, na ndio maana alimwacha Roho wake Mtakatifu hapa ili aniwezeshe mimi kuishi katika huo. Ndio maana ni Roho Mtakatifu. Peke yangu siwezi, akiondoka siwezi, akiniacha siwezi, lakini ataniwezesha yeye kuweza kuishi hayo ili jina langu liweze kuandikwa hapa. Kwa hiyo unavyoishi katika maisha yako, tambua Mungu ni nani? Ni mkuu. Na kuna siku, hata kama sasa nafanya mzaha, hii siku itakapofika hii, ndipo nitakapouona ukuu wake katika udhihirisho wa uhalisia. Hata siku nakufa nitakuwa sijauona. Wakati napokaa huko, nikiwa nimekaa huko, sitauona, lakini nitakuja kuona. Yaani siku hiyo ndio nitauona ule utiisho wa ukuu wa Mungu. Kwa sababu siku hiyo atakapokuwa amekaa kama mhukumu, ndio utiisho wake utaonekana. Sasa hivi ukifa unaenda tu kama umekufa vizuri. Si unaenda unakaa, umekaribishwa, ndio unakaa unarudi. Lakini siku hiyo ndipo nitakapoona kwamba hey, kumbe huyu ndio yule Mungu, huyu ndio yule Mungu. Na ndipo pale sasa kila mmoja ataona kwamba nilikuwa mjinga, nilikuwa mjinga, sikuwa nimemtambua Mungu. Lakini nitautambua ukuu huo. Kama nimefanya mzaha, nitautambua ukuu huo wakati huo kwa hasara. Ila ombi langu kwetu, na ndio maana Mungu ametaka kufunua ukuu wake kwetu, ni kwamba tutafakari ukuu wake, sio katika tu aliumba bahari akaweka mipaka, sio katika tu aliniumba mimi naishi, sio katika tu aliumba mbingu na nchi, na sio katika tu alinipa wokovu, bali katika hukumu. Yeke katika tafakari yako kwamba kuna siku nitasimama mbele ya meza ile, kwenye ile kiti ya hukumu, kiti kikubwa cheupe cha hukumu. Pale sasa jina langu litakuwa limeandikwa wapi? Kwa sababu pale ndio patakapoleta ule udhihirisho wa Mungu wa mwisho kwa mwanadamu na kwa uumbaji wake wote, kwa sababu hapo ndipo mahali ambapo hata shetani ambaye alikuwa anatesa watu Ndipo atakumbushwa ule ukuu wa Mungu ambao alifikiri ni wa mzaha, akafikiri anaweza akataka kumpindua Mungu na akafanikiwa. Ndipo atakapouona utiisho wa Mungu. Hatujauona utiisho wa Mungu. Hata Lusiferi shetani hajauona utiisho wa Mungu bado. Tangu siku anaumbwa mpaka anafukuzwa bado hajauona utiisho wa Mungu. Atauona siku hiyo atakapokuwa anatupwa kwenye ziwa la moto. Ataona siku hiyo atakapoona kila kitu kinakimbia uso wa Mungu. Mbingu aliyoiumba Mungu ataiona ikikimbia. Nchi ambayo tumekaa ndani yake tutaiona ikikimbia. Kila kitu tutaona kikikimbia. Na mimi sijui siku hiyo mimi nitakuwa wapi. Lakini wacha iwe tafakari yetu ya leo ya kwamba na tuitafakari hii ili iweze kuturejesha na kujua ukuu wake Mungu na tuweze kuishi katika utakatifu wake. Baba, nakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana umeliachilia siku ya leo. Tunapojiweka wakfu mikononi mwako katika tafakari hii ya siku, tunajiachilia chini ya mkono wako na chini ya uweza wako. Bwana Yesu, tunaomba haya uliyosema nasi pamoja yamekuwa kama lugha ya kawaida, lakini yamejaa uhakika ndani yake. Umetaka kutufunulia yale ambayo yaliyoko mbele yetu kwa lengo la kutuondoa kwenye mazoea, ili kila itwapo leo na tukatafakari ukuu wako, kwa sababu kuna siku tutakuja kukutana nao. Tumekuwa tukisoma katika historia jinsi ambavyo ulifanya katika taifa la Israeli. Tumesoma katika historia jinsi ulivyofanya, ulivyoangamiza Sodoma. Bado ule ulikuwa sio ukuu wako uliouonyesha, lakini ukuu unaokwenda kuuonyesha sasa ni ukuu uliojaa utisho, ukuu ambao hauna nafasi ya pili, ukuu uliouonyesha wakati wa gharika, wakati wa Sodoma, wakati wote ulipoangamiza, bado ulitoa nafasi ya pili. Lakini ukuu wako wenye unaojaa utiisho, unaokwenda kuudhihirisha kwetu siku ile ya hukumu, ni ukuu usiokuwa na nafasi ya pili. Roho Mtakatifu, ni ombi langu, naomba ukatujalie neema ya kusimama mbele za Mungu wetu, Baba yetu anayetisha, Mungu mwenye wivu, tukasimame mbele zake kwa faida na sio hasara. Ninaomba yale ambaye Bwana umesema nasi leo, ambayo kila kitu kitakuwa kinakimbia na hukumu itakapokuwa inatoka, Bwana, kwa sababu ulikuja kutuvusha katika hukumu hiyo, naomba Bwana Yesu ukatujalie kuishi ng'ambo ya pili pasipo na hukumu. Roho Mtakatifu, tunaomba msaada wako katika hilo, na ukatuwezeshe, ukatusaidie, ukatufundishe namna ya kuishi, ukitushauri kwa utukufu wako Baba. Kila tutakapoona ugumu, Roho Mtakatifu usiache kutufariji, ili tuendelee kusonga mbele hadi tutakapofikiria ule mwisho ulio mwema. Asante kwa kuwa ni mwaminifu. Kila siku nimekuwa nikijiuliza, aliwezaje Paulo? Aliwezaje Peter? Waliwezaje wakafika? Lakini Roho Mtakatifu ulikuwa nao, kama jinsi ulivyokuwa na Yesu akaweza kuvuka mauti ya msalaba, kama jinsi ulivyokuwa hata na mitume ambaye waliweza kumaliza ile kazi kwa ushindi mkuu na kupenya malango ya mbingu. Hivyo hivyo Roho Mtakatifu, kama ulivyoachwa kwa ajili yetu, ukae pamoja nasi, ukatusaidie na kutuwezesha kuvuka lango lile tukiwa salama. Kwa utukufu wako Baba, twajiweka wakfu chini ya utiisho wako na uweza wako, mamlaka yako na upendo wako Bwana, ukatutendee. Ni katika jina la Yesu